Nitaanza kuelezea utekelezaji wa programu ya kukuza ujuzi nchini. Ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya sita imedhamiria kwa dhati kujenga uchumi wa viwanda, na ili kufanikisha adhima hiyo ni lazima tuwe na rasilimali watu yenye ujuzi na weledi ambayo ndiyo mtaji katika kufanya kazi kwenye viwanda. Kwa hiyo serikali imehakikisha kwamba inajenga ujuzi kwa Watanzania ili kuhakikisha wanashiriki kwa ufanisi zaidi. Imeendelea kujenga ujuzi kwa Watanzania ili kuhakikisha wanashiriki kwa ufanisi zaidi katika uzalishaji mali sambamba na kuongeza fursa za ajira, kwa sababu wizara hii ya kazi ina jukumu pia la kuongeza fursa za ajira. Kwa hiyo kadri tunavyotengeneza ujuzi, tunakuwa pia tunatengeneza uwezekano mkubwa kwa wale waliopata ujuzi unaohitajika katika soko la ajira kupata ajira au kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo serikali imeendelea kutekeleza programu ya kukuza ujuzi nchini kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kuongeza wigo wa fursa za mafunzo kwa vijana kutoka vijana 10,113 kwa kipindi cha mwaka mmoja ukilinganisha na vijana 22,899 kwa kipindi cha mwaka wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ina maana kipindi kilichoishia mwezi Machi 2021 tulikuwa tumefundisha vijana 10,113, lakini kipindi cha kuanzia Machi 2021 mpaka Machi 2022 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tumeweza kutoa mafunzo kwa vijana 22,899 na vile vile tumeongeza wigo wa kutoa mafunzo. Katika kipindi kilichopita kama hiki tulitoa mafunzo katika vituo 17 kwenye mikoa 13. Lakini ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tumeweza kuongeza vituo vimefika 72 na tumefikia mikoa yote 26. Lakini jambo jingine ambalo tumefanya ni kuwezesha mafunzo ya uzoefu wa kazi, yani internship, kwa wahitimu 2215 wa elimu ya juu na elimu ya kati kupitia waajiri wa sekta binafsi na sekta ya umma. Lakini vile vile tumeweza kutoa mafunzo ya kurasimisha ujuzi waliopata nje ya mfumo rasmi kwa Watanzania 2644, na kati ya Watanzania hao 2644, Watanzania 2537 wamefaulu na kupata vyeti vya VETA. Jambo jingine ambalo limefanyika katika kuhakikisha kwamba tunakuza ujuzi ni kuendelea na mafunzo ya ujuzi na stadi za kazi kwa njia ya wanagenzi kwa vijana 14,440. Na mfumo huu, ndugu zangu wanahabari, unakuwa unalenga katika kukuza ujuzi ambapo wanafunzi wanapata fursa ya kufanya mafunzo kwa kipindi cha miezi 6 katika vyuo vya ufundi stadi. Na katika kipindi hicho cha miezi 6 ya mfumo wa mafunzo unakuwa 60% ni mafunzo kwa vitendo na 40% ndiyo mafunzo kwa nadharia. Kwa hiyo hii katika kipindi cha mwaka mmoja tumeweza kuwafikia vijana 14,440. Lakini ndugu zangu, tunafahamu kwamba kilimo kikisimamiwa vizuri kinawainua watu wengi. Katika kuhakikisha kwamba tunakuza ujuzi, eneo la kilimo hatujalisahau. Tumewezesha kujenga vitalu nyumba katika halmashauri 36 ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mikoa mitano ya Arusha, Dar es Salaam, Pwani, Tabora na Singida. Lakini sambamba na ujenzi wa vitalu nyumba, vile vile vijana 720 wamepatiwa mafunzo ya ufundi ya kujenga vitalu nyumba. Aidha, mafunzo ya namna ya kulima kwa kutumia vitalu nyumba yametolewa kwa vijana 3600, na hapa inamaanisha kwamba kila wilaya, kila halmashauri imetoa vijana 100 ambao wamefundishwa namna ya kulima kwa kutumia vitalu nyumba. Kwa hiyo idadi hii ya vijana ambao wamefundishwa Katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imefanya jumla ya idadi ya vijana wote ambao wamekwisha pata mafunzo ya kulima kwa kutumia kitalu nyumba kufikia 12,850 katika halmashauri 117 za mikoa 17. Ndugu zangu waandishi wa habari, katika kufanikisha kuhakikisha kwamba tunawezesha Watanzania kunufaika na fursa za ajira ndani na nje ya nchi yetu, serikali imewezesha wajasiriamali kushiriki katika maonyesho ya 21 ya wajasiriamali wadogo na wakati wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na mashindano haya huwa yanajulikana kwa jina maarufu kama Nguvu Kazi au Jua Kali. Kwa hiyo jumla ya washiriki katika mashindano hayo ambayo yalifanyika mwezi Disemba mwaka 2021 katika mkoa wa Mwanza, jumla ya washiriki walikuwa ni 1104 na kutoka katika nchi zote sita jumuiya ya wanachama wa Afrika Mashariki, na Tanzania ilitoa washiriki 469. Na washiriki wa maonyesho hayo walipata fursa kwanza ya kutangaza bidhaa zao, kurasimisha shughuli zao, lakini kubadilishana pia uzoefu, kwa sababu kama nilivyosema, haya yalikuwa ni mashindano ambayo yanajumuisha nchi sita wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ilikuwa pia ni fursa kwa wajasiriamali wetu kukuza ujuzi, kwa sababu waliweza kuona wajasiriamali wengine katika nchi Jumuiya za Afrika Mashariki wanaotengeneza bidhaa zinazofanana na za kwao, kuona utofauti na vile vile kuangalia kama kuna jambo ambalo wanaweza kuboresha kupitia uzoefu kutoka katika nchi wanachama wa Afrika Mashariki ambao walishiriki. Lakini pia ilikuwa ni fursa kwao kukuza masoko, kwa sababu kipindi cha maonyesho watu wengi walishiriki, lakini pia hata watu kutoka nje ya nchi ambao walishiriki, hawa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walioshiriki katika maonyesho hayo walikuwa pia wananunua bidhaa. Kwa hiyo ilikuwa ni njia pia ya kukuza masoko kwa bidhaa ambazo wajasiriamali wetu wanatengeneza. Lakini kubwa zaidi ambalo kuwepo kwa mashindano hayo yaliyowezeshwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kuliwawezesha wajasiriamali wetu kurasimisha shughuli zao kwa kutangaza waliwezesha kurasimisha biashara zao kwa kukutana na taasisi ambazo zinahusika rasmi na masuala ya biashara, masuala ya ubora na biashara kwa ujumla, yani ili mpaka biashara ipate kibali cha kwenda sokoni. Taasisi kama BRELA, TBS, TMD, TRA, TanTrade na NSSF pia ilikuwepo kuwahamasisha wajasiriamali kuwekeza katika mifuko ya hifadhi ya jamii, kwa sababu ni mojawapo ya jambo ambalo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alielekeza mifuko ya hifadhi ya jamii kujikita pia katika mfumo usio rasmi. Kwa hiyo utaona kwamba ushiriki huo wa maonyesho katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa hakika ulikuwa na tija kubwa. Ndugu waandishi wa habari, jambo jingine ambalo limefanyika katika kipindi cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni utafiti wa hali ya nguvu kazi hapa nchini. Na lengo la kufanya utafiti huo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaandaa sera na mikakati ya kukuza ajira. Kwa hiyo pamoja na kutekeleza programu zetu za kukuza fursa za ajira nchini, lakini pia tuliona ni vizuri tukawa na takwimu, tukawa na taarifa za hali halisi ya nguvu kazi ili mikakati yetu iendane na soko halisi la ajira. Kwa hiyo serikali ilifanya utafiti wa hali halisi ya nguvu kazi hapa nchini na matokeo ya utafiti yalitolewa mwezi Novemba 2021. Mara ya mwisho utafiti wa aina hii wa kuangalia hali ya nguvu kazi ya taifa ulifanyika mwaka 1914.